Na nchi 193 wanachama Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wanatarajiwa kupiga kura leo kuhusu azimio ambalo litawahitaji wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama kuanza katika siku za usoni kufafanua ni kwa nini wanaitumia kura yao ya turufu. Bruce Amani anayoripoti zaidi.
Majadiliano ya mageuzi ya kura ya turufu ni nadra na yenye utata, lakini yamefufuliwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, huku ikizilenga moja kwa moja Marekani, China, Urusi, Ufaransa na Uingereza ambao ndio pekee walio na haki ya kura ya turufu. Hatua hiyo itawafanya kulipia gharama kubwa kisiasa wakati wakiamua kuitumia kura hiyo kulipinga azimio la Baraza la Usalama. Hayo ni kwa mujibu wa balozi mmoja wa nchi ambayo haina kura ya turufu na ambaye hakutaka kutajwa jina lake. Wakosoaji wanaiita hatua hiyo iliyowasilishwa na Liechtenstein kuwa ni mageuzi rahisi ya kiutaratibu, lakini haijawa wazi kama mageuzi hayo yatawashinikiza wanachama hao watano wa kudumu kutoitumia sana kura yao ya turufu au kama itatengeneza mazingira ya kutumiwa zaidi kura hiyo wakati wanachama wa kudumu wanapopendekeza rasimu zenye utata wanazofahamu kuwa wapinzani wao watazipinga ili wawalazimu kueleza hadharani ni kwa nini wakauchukua msimamo wao. Kwa mujibu wa rasimu hiyo, azimio hilo linalihitaji Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuitisha kikao katika siku 10 za kazi baada ya mwanachama wa kudumu kutumia kura ya turufu kuijadili hali ambayo ilisababisha kura hiyo kutumika. Nchi 60 zimejiunga na Liechtenstein katika kuunga mkono mageuzi hayo ikiwemo Marekani. Uingereza na Ufaransa zitayapigia kura mageuzi hayo hata ingawa zilijiepusha kuwa wafadhili wenza wa mswada huo. Urusi na China pia sio miongoni mwa waliohifadhi rasimu hiyo. Mwanadiplomasia kutoka moja ya nchi hizo mbili ambaye hakutaka jina lake litajwe ameikosoa hatua hiyo akisema itaugawanya Umoja wa Mataifa hata zaidi. Balozi wa Liechtenstein Christian Wenaweser amesema hatua hiyo itatengeneza utaratibu mpya, akisisitiza kuwa pendekezo hilo sio dhidi ya nchi yoyote. Amesema halijaelekezwa dhidi ya Urusi licha ya ukweli kwamba limekuwa likisubiri kwa zaidi ya miaka miwili na kufufuliwa kwake kumekuja wakati Baraza la Usalama limedhihirisha kutoweza kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kutokana na nguvu za kura ya turufu ya Moscow. Kwa mtizamo wa Marekani, ni wazi kuwa Urusi imetumia vibaya haki yake ya kura ya turufu kwa miongo miwili na rasimu inayopendekezwa inalenga kurekebisha hali hiyo. Wenaweser amesema rasimu hiyo ina lengo la kukuza jukumu la Umoja wa Mataifa, kukuza ushirikiano wa pande nyingi na kukuza sauti ya wote ambao sio wamiliki wa kura ya turufu na ambao hawako kwenye Baraza la Usalama kuhusu masuala ya amani na usalama wa kimataifa.
Ni saa 7:17 kwa saa za huko Afrika.